Elimu imesaidia, imepunguza kwa kiwango kikubwa sana matokeo ya ajali. Waendesha maafisa usafirishaji wengi wameelimika kwa kiasi kikubwa, hali isingekuwa mbaya kama ilivyo sasa hivi laiti jeshi la polisi lisingejikita kwenye utoaji wa elimu. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwanza kwa waendesha pikipiki wenyewe, wasiingie barabarani kama hawana maarifa ya kutumia barabara. Kinachotokea sasa hivi, mtu anajifunza siku mbili mitaani, tayari kesho anaingia, na mbaya zaidi anapakia mishikaki, unakuta amepakia mke, watoto wawili, mume kwenye chombo kimoja. Na kwa sababu hana weledi wa kuendesha kutumia barabara, anatumia rafu, anagongwa, misiba inatokea. Kwa hiyo ni wasii waendesha pikipiki, kabla hujaingia barabarani wahakikishe ana maarifa ya kutosha ya kutumia barabara, kwa maana ya kwenda vioni kupata maarifa ya kutumia barabara. Lakini pia jeshi la polisi limekuwa likitoa masemina, mafunzo kwa waendesha pikipiki kwenye vituo vyao, lakini pia kwenye mikutano mbalimbali tumekuwa tukiwaita waendesha pikipiki kwa lengo la kupata elimu. Ni wasii waendesha pikipiki wahudhurie hivyo vipindi, wahudhurie hayo madarasa ili wapate elimu, ili tuweze kupunguza ajali.
Hali ikoje kwa mkoa wa nani wa upande wa ajali?
Mimi naweza nikasema kutokana na elimu tunayotoa, ajali imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na kimsingi kwa nini tunajikita sana kutoa elimu kwa makundi ya pikipiki? Kwa sababu ukifuatilia ajali nyingi zinahusisha pikipiki na mwenda kwa miguu, pikipiki na gari, pikipiki kwa pikipiki, pikipiki kwa bajaji. Kwa hiyo ajali nyingi zinahusisha pikipiki. Kwa hiyo ni wasii waendesha pikipiki, lakini na Watanzania kwa ujumla tujikite kutoa elimu kwenye hili kundi la pikipiki la waendesha pikipiki ili tuweze kupunguza ajali kwenye maeneo yetu. Lakini hata hivyo ninakiri ajali zimepungua kutokana na elimu tunayoitoa.
Leo hii tarehe 19 tuko hapa mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa kilainishi cha Easy 40 Plus cha kampuni ya Caltex. Tumefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kama kamanda alivyosema, ajali zingine nyingi si kwa sababu ya uzembe wa dereva. Ajali zingine ni kwa sababu ya chombo anachotumia kwamba hakitumii kilainishi ambacho ni bora, kwa sababu kinasababisha wakati fulani klachi kuweza kusilipu na dereva akashindwa kumiliki hata kasababisha ajali. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaisaidia jeshi la polisi kwamba tunaleta oili ambazo ni za ufanisi wa hali ya juu ili ziweze kusaidia madereva, kwanza si tu kwa ajili ya ajali, pili hata kuwapunguzia katika kipato chako, kwa sababu wengi wamejiajiri. Hii ni ajira maalum kama ulivyosema mwanzoni kwamba hawa ni wasafirishaji, si tena waendesha bodaboda.
Kwa kitendo walichokifanya leo ndugu zetu wa Caltex kwa kweli kimetupa faraja kubwa sana, kwa sababu katika vyanzo vikuu vya ajali ikiwemo chanzo kimojawapo kikubwa ni makosa ya kibinadamu, lakini pia kuna ubovu wa vyombo na miundombinu. Sasa Caltex wamekuja kupambana na ubovu wa vyombo kwa kutupa kilainishi bora kinachoweza kulinda vyombo vyetu ili mradi visiweze kusababisha ajali, visiweze kuchoka, visiweze kuchakaa kwa haraka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutujali sisi wateja wao, hasa wa sekta hii ya bodaboda na bajaji.